Jina naitwa Lujaina Masudi Kasim, ninaishi Tomondo, mimi pamoja baba na mama yangu. Kweli nilivyozaliwa inasemekana sikuzaliwa hivi, ila nilipofika umri wa miaka 4 mama yangu akinita hajui kuwa mimi nina tatizo la aina gani, ila marehemu bibi yake akamwambia kuwa unajua kwa huyu mtoto ana tatizo la kusikia. Akanifanyia observation akagundua kwa kweli, akanipeleka hospitali ya Mnazi Mmoja na Dr. Nofal akaniangalia akagundua kwa nina vinyama vya pua, nikafanyiwa operation. Baada ya hapo, kipindi hicho niko darasa la kwanza, nikarudi shuleni nikaa kidogo niko afadhali, lakini nilipofika darasa la tatu usikivu wangu mgumu, nikaendelea hivyo hivyo mpaka nilipofika darasa la sita, nikapelekwa tena hospitali, nikaambiwa nitumie hearing aid, lakini hearing aid zenyewe ikaanza kutafutwa hapo, ikaendelea. Nimeingia form 1, matokeo yakaja mabaya sana. Nikaingia form 2, pia sikuwa na hearing aid, lakini ilipofika tarehe 23 mwezi wa 6 mwaka 2021 ndo nikapatiwa hearing aid kwa mara yangu ya kwanza, nikaanza kutumia, nikanajihisi vizuri tofauti na wengine, tofauti na vile mwanzo nilipokuwa situmii. Na matokeo ya mtihani wa taifa form 2 nikafanya vizuri na nimepata grade B, na kwa sasa hivi niko form 3. Lakini kwa bahati mbaya sana ilitokea siku moja naenda skuli, nilipata mtihani mzito sana mpaka hearing aid zangu zote mbili zilivuka, nikashindwa kuelewa. Nikarudia tena hospitali, mara sisikii vizuri, ikagundulikana kwa zina tatizo. Hapana. Baada ya hapo hearing aid moja ikando haifanyi kazi kabisa, lakini nyingine natumia, lakini sio sisikii kama vile mwanzo. Naweza nikasikia kidogo au ikawa inakata, baada muda napata usikivu. Nikaendelea hivyo hivyo, na mara hii form 3 muhula mwanzo pia sikufanya vizuri kama nilivyotarajia.
Wow.
Nipatiwe hearing aid nyingine ili niweze kuendelea na masomo nikafikia malengo ambayo natarajia, kwa sababu bado sijavunjika moyo. Nasoma shule ambazo zimo za wanafunzi bora hapa Zanzibar.
Na
Matarajio yangu nategemea Mwenyezi Mungu anijalie nije niwe mhasibu, kwa sababu nimeipenda toka nikiwa mdogo. Mama yangu alikuwa akiniuliza, unatamani uje uwe nani? Nataka kufanya kazi benki. Na nilipofanya mtihani darasa la sita taifa nikapasi shule ya sekondari ya biashara.
Kupata hearing bora halafu na ili kufikia yale malengo yako.
Kwanza nitashukuru sana, na pia waendelee kufanya kazi hiyo kuwasaidia na hata wengine, kwa sababu wengine mimi nishukuru tu naweza kusikilizia kwa kupitia hearing aid, lakini kuna wengine ni wazito sana, hata hearing aid hawana, napo wingi.